Usiku wa kuamkia leo Yanga imemtambulisha kocha wake mpya anayefahamika kama Romain Folz mwenye miaka 35 ambaye ni raia wa nchi ya Ufaransa. Lakini watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwamba huyu kocha ana sifa zipi na wapi amewahi kupita na amekuwa na mafanikio gani huko alikopita. Sasa nikaona sio mbaya kama nitakuletea baadhi ya sehemu ambazo ameweza kupita pamoja na wasifu wake kwa ufupi. Sasa nikianza kwa wasifu wake kwa ufupi ni kwamba kocha huyu amewahi kuwa mkurugenzi wa michezo wa Olympic Akbou ya Algeria mwaka 2025 kwa maana ya mwaka huu, lakini pia kwa mwaka 2024 kocha huyu alikuwa ni kocha msaidizi wa timu ya Mamelodi Sundowns ya pale nchini South Africa. Kama unavyojua, Mamelodi Sundowns ni moja ya timu ambayo imekuwa na mafanikio makubwa sana ukianzia kwa level ya hapa Afrika, lakini pia hata ukirudi tu pale pale nchini kwao ni moja ya timu ambayo inakuwa na mafanikio makubwa. Lakini ukiachana hiyo, kwa mwaka 2023 kocha huyu alikuwa ni kocha mkuu wa timu ya Horoya ya Guinea pale, na ameiongoza timu hiyo kwa msimu mmoja tu, kisha akaweza kutimkia hapo katika timu ya Mamelodi Sundowns kwa mwaka 2024. Lakini mbali na hiyo, alikuwa pia ni kocha mkuu wa timu ya Amazulu ya pale South Africa kwa maana ya Afrika Kusini kwa mwaka 2022, ambapo hapo pia aliweza kukaa kwa takriban mwaka mmoja tu akaweza kutimkia zake huko katika nchi ya Guinea kwenda kuifundisha Horoya. Lakini ukirudi tena mwaka mmoja nyuma, pia alikuwa ni kocha mkuu wa timu ya Township Rollers ya pale nchini Botswana, ambapo pia napo aliweza kutumikia kwa mwaka mmoja tu kisha akaweza kutimkia zake kule katika timu ya Amazulu ya South Africa. Lakini kwa 2019 kocha huyu alikuwa ni kocha msaidizi wa timu ya Pyramid ya Egypt, ambapo ndipo ambapo anakipiga sasa hivi mchezaji ambaye amewahi kupita Yanga kwa maana ya Fiston Kalala Mayele. Kwa kocha huyu pia hapo amewahi kupita akiwa ni kama kocha msaidizi kwa mwaka 2019. Lakini kocha huyu alikuwa pia ni kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Uganda ambayo ilikuwa akifundisha kwa mwaka 2018, kipindi ambapo ndo alianza rasmi karia yake kama mwalimu. Na ikumbuke tu kwamba kocha huyu ana leseni ya UEFA Pro License na Pro License on CONMEBOL ambayo ni ya Amerika. Kwa hiyo ni kocha ambaye ana hadhi ya hali ya juu sana katika masuala ya ukocha, na ni kocha ambaye ana kila kigezo cha kuja kufundisha timu katika ngazi zote, kwa maana kwamba iwe ni ngazi ya ndani, iwe ni nje, iwe ni daraja la kwanza, daraja la pili, anafundisha kila sehemu. Lakini pia kocha huyu ni muumini wa mfumo wa 4-3-3 na timu yake ina presi sana kuanzia juu. Kwa hiyo ni 4-3-3 na ukiangalia ni kama haipishani sana na ile mifumo ambayo ilikuwa ikitumika kipindi kile, kwa maana kwamba tuliiona Yanga chini ya Gamondi, tukaiona Yanga chini ya yule kocha mwingine wa Gusa Achia twende kwao, lakini pia tukaiona Yanga ya Miloud Hamdi ikiwa ni Yanga ambayo inacheza pia mifumo ambayo inataka kufanana na mfumo huu wa 4-3-3, na kiukweli ilikuwa ni mifumo ambayo ilikuwa ikiwalipa sana Yanga. Kwa hiyo hata sasa hivi sitegemei kuona kama Yanga itaenda kuanzia mbali sana kutoka pale ambapo ilikuwa, ila itaendelea pale pale, kwa sababu katika misimu ambayo iliweza kupita tuliona Yanga ilikuwa ikipresi sana na Yanga ilikuwa ni hatari sana pindi ambapo inakuwa imepoka mpira, kwa maana kwamba inapokukaba tu wewe ikapress ule mpira ikauchukua, basi Yanga inakuwa ni hatari sana, na hiki ndio kitu ambacho huenda tukaweza kukiona kwa kocha huyu Romain Folz, kwa sababu naye ni ana mpira wa aina hiyo hiyo kwamba ana press sana na kaba sana kwa kasi kuanzia juu na kisha kupoka mpira, basi ni mashambulizi ya kasi ndio kitu ambacho kinakuwa kikifuata.